Over. Hehe, lale hiyo. Watu wangu, ni aje watu wangu? Welcome to another exciting episode. Stories za Theo. Niko hapa kwa sababu yenyu, mko hapa kwa sababu yangu. Ah? Okay, tuko hapa kwa sababu ya story. Tuache mambo mengi. Anyway, have you ever in any day of your life gotten a mistaken identity? Yani unachanganyika na unachanganya. Okay, huchanganyiki. Unawachanganya na mtu mwingine. Like somebody mistakes you to be somebody else. Has it ever happened to you? Because it has happened to me. Let me tell you a story. One day, tunaenda Mara, Maasai Mara. From Nairobi to Maasai Mara, and we wanted to go have some fun and then come back. It was over the weekend. Sasa, when we were going there to Maasai Mara, something unique happened. Our vehicle broke down. Sasa hatuna gari. Sisi hao tunaenda Maasai Mara bila gari. Watu wangu, we went to a car hire. Wanaitangwa car hire. Yeah, car hire. And we hired a car. Unfortunately or fortunately, the car that was there ilikuwa Nissan AD. Wenye wanaijua hii Nissan mrefu inakaa Wing Road, lakini si Wing Road, si Nissan ya matatu. Watu wangu, tunaongelea Nissan, ile gari Nissan the brand, yeah? The AD. Kwa hiyo imeandikwa AD hapa nyuma. Now, sisi hao tumeenda, tumepita Mai Mahiu, tunaenda, after now the town Mai Mahiu, Suswa, ndio uende straight now going to Narok town. Unajua Maasai Mara iko Narok. Wenye hawajui, that's why it has inspired our theme today, the Masai theme. Akiarari najua hii. Anyway, now back to our story. Tumeenda, I'm driving. My friends, nakwambia hiyo barabara inakuaga nywe. Sema nywe. Hivi tu barabara imejiachilia vizuri. Tumeenda sasa, mimi ndio nakanyagilia, mimi ndio kigonyi. Eh? Tumeenda nikigonya hiyo kitu. My friend, gari inaenda, barabara ni straight, hakuna magari zingine. The only cars tunapitana nazo kwa hiyo barabara yote ni tour cars, gari za tours and travels, hizi magari kubwa. Lakini juu mimi nadhani wamekuja kulala huko, mimi sina stress, mimi nafinya kufinya. My friend, tumeenda, nimepita, nakuta speedometer yangu inachapa tu, inaenda tu ikilala. Tuko 80, inaenda tu, inaenda tu. My friend, naanza kusikia ka upepo, tumasikio ni kama tunavutwa nyuma, na niko ndani ya gari, tumasikio ni kama tunavutwa nyuma hivi. Eh? Ni venye gari imefinya. And then I'm like, wow, hakuna manyumba ipande, hakuna manyumba ipande. Hata polisi hakuna. Kwa hivyo kwa jangwani hakuna. Maybe polisi kama tutapatana nao ni kabla tufike Narok, ama tukifika Narok town ndio tutapatana na polisi. Finya kitu kabisa, kanyaga pedo, guza kijiko ndani. Na finya kanalala. Yeah? Gari inagonga 160, 170. Sisi hao. Now, tukiwa tumeelekea hivyo, tukafika pahali, and the colleague of mine tells me, "Buda, nimeona pameandikwa slow down 80 kilometers per hour." Mimi naangalia speedometer yangu, tuko double the number, tuko 160 something. Sisi hao tumeenda. Naambia hakuna polisi huku, tunaogopa nini tuende? Kwanza ni kamlima, alikuwa mteremko, alafu kamlima. Tumekuja, nimeteremka na 160 yangu, nimemaliza mlima yangu vizuri. Shwang. Hehe. Ero. Wacha nikwambie. Ushaiona kitu inakupea stress ama unaona ka kitu una feel hivi ama unasikia umekatakata mwili yote. Wa, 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 wa. Zinaitwa nini? Lightning kwa tumbo. Sijui tunaziitaga ni kwetu tunaziitaga kuhenukwo. Chia, unasikia mwili mzima ni kama imekatakatwa. Guess what I saw? Traffic police mbele yangu wamesimama, wameweka nyambo. My friend, nikaanza kujiconsole. Huku unaenda mbio sana. 100 si mingi. In fact, hey, personal car inafaa kwenda na 100. 100 si mingi. So guess what I did, my friends? Mimi huyo nikasimamishwa, nikasimama. There were two cops on my side. A male one Na mwingine alikuwa ni a female cop. Or, yeah, I call her female. Yeah, alikuwa mama. Mama akakuja akanisalimia, "Habari yako dereva?" "Mzuri sana." "License and registration." Enyewe niliitishwa tu license. Nikapatiana license yangu vizuri bila mambo mingi, comfortable in the boss style, eh? Ndio hiyo. Nikasikia, "Bwana Theo, habari gani?" Ambia, "Salama sana." "Umekuja kutembea Narok, wewe ni mgeni huku?" "Mimi ni mgeni, naenda kujionea Maasai Mara. Tuko na marafiki zangu tunaenda kuona Maasai Mara." Nikaambiwa, "Theo, do you know what speed you're going at?" Nikamwambia, "Mia tu, mia tu afande, mia." As he tells me, "Mia nini? No. You're doing 168 when our guys clocked you." 168, my friend. I was told now, we are going to write you in or book you in for violation of the speed limit. Violation of the speed limit. Nafaa kuenda na 100. Kuna pahali niliambiwa 80 lakini bado niko 160. That is total violation. Mtu wangu, wacha nitetemeke. Nikashukishwa gari. Tukaenda sasa tuongee na the other afande. Akaniambia, "Kijana, how do you violate the speed? Hivyo hivyo, hata kama ungekuwa 100 tungekusamehea. Sasa wewe 160, kwani haujipendi? Umetoka Nairobi ukuje ujimalizie na huku?" "Afande, unajua gari ni mgeni, sikujua venye ina handle speed, mimi mguu tu inaenda." My friend, afande akakuja akaingia ipande ingine akaniambia, "Let's drive, let's go to the station." Nilikaribishwa Narok na polisi. Karibu nipewe convoy. Mimi huyo tumeenda tumenyongoa kale kakona kakuingia kwa police station ya Narok, tumeenda nimepakiwa, nikaitishwa funguo na afande akanipeleka kwa ofisi fulani ya traffic. Kufika pale kwa ofisi ya traffic nikaitishwa funguo za gari, nikapeana funguo za gari. Huko ndani ya ofisi kulikuwa wamama watatu, three female police officers. Msijali, it's raining here, ndio kuna thunderstorms. Now, mimi nimeitishwa funguo za gari yangu. Okay, gari ya car hire nimepeana. Mabeshte wangu bado wako kwa gari wana chill, nimewambia, "Ah, I'll handle this. Ai, kisi kidogo nitatoa kitu kidogo and then tenda the Kenyan style." Mimi huyo nimeenda nimeketi hapo nimesimama. Actually nimesimama, wamama wameniangalia, then the cop mwenye tumekuja na yeye huyo mwanaume ametoka ameenda. So I was left, tulibaki mimi na hawa mama watatu. We naanza kuulizwa, "Jina kijana, jina." Na unajua ile tone ya polisi, "Kijana, jina." Nikapeana majina zangu. Kidogo kidogo mmoja akaniangalia, "Mbona unatudanganya? Mbona unatudanganya?" Mimi nikashindwa, ala, na si nimewambia majina zangu za ukweli. Mbona mnafikiria nawadanganya? "Unatudanganya kwa nini kijana?" She goes again. "Unadhani hatukujui?" Niko zile za, "Mmenijulia wapi? Na mimi ni wa Nairobi. Sijai kuja Narok tena. It's my first time in Narok. Sijai kuja huko afande." Sasa hiyo niko na ile very humble tone. "Sijai kuja Narok tena afande." Na ni ukweli sijawahi enda Narok tena. And then she tells me, "Tunakujua. Na si wewe ni yule Karis wa Churchill?" Karis. Oh, Karis wa Churchill. And then everybody in that room lit up, like their faces lit up. Literally they lit up like, "Karis ni wewe." So they're like, "Wow, Karis umefanya nini huku? Nilikuona mara ya mwisho time ulikuwa umekuja hapa kwa mall na Churchill kwa ile Churchill Live ya Narok." Niko zile za okay, bado niko confused. So they wanadhani mimi ni Karis, but since it was not the first time they were thinking I'm Karis ama somebody else was thinking I'm Karis, I decided to play along. Nione kama itaniokoa pahali. Nikawaambia, "Ah, nimesema turudi na marafiki zangu tujionee Mara kidogo. Unajua time ingine tulikuja biashara, sasa hatujakaa sana, tukasema hatukukaa sana, sasa tukasema tukuje tujionee tena Maasai Mara vizuri, tuzunguke bila mbio, alafu turudi Jumatatu." Kumbe mnanijua haraka hivyo. Sikujua najulikana haraka hivyo. And then one of them tells me, "Hey, Karis tumekumiss. Tuchekeshe." Ati nini? Tuchekeshe. Bear in mind mimi si Karis wa Churchill. Nitawachekesha aje? So Niko hapo nimesimama na waangalia wamama wangu watatu. Niko confused. Back in my mind najaribu kukumbuka Karis anaongeaga aje. How does Karis do his thing? And then I remember all of a sudden, pap, it comes to my mind. Habari gani? Uko salama? Mimi naitwa Karis. Wewe unaitwa nani? Ah, the whole room wakaisha. Just that, wakacheka. Ah, Karis karibu sana Narok. Na ukirudi make sure umerudia hapa hivi utubaie nyama. Nikamwambia lazima nitarudi hapa niwabaie nyama. Mimi wakanipea funguo zangu nikarudi kwa gari. My friend, niligurumisha hiyo gari nilienda. Hata sikumbuki ni wapi ni wapi. Nikiwa nje ya gate, I see them slowing me down. Mimi nasimama. And then I'm worried. Ah. Story yangu ni kama haijasell. Nimeshikwa tena. So nikasimama. And this mama comes, the police mama, akakuja, gives me back my driving license. Nilikuwa nimeisahau kwa ofisi. And then tells me, mnapitia gate gani? Sekenani ama mnataka kupitia gani? Nikamwambia okay, I'm new here, sijaipita tena but I think the Sekenani one yenye kila mtu anajua ndio nitapita. Akaambia hapana. Hii gari yako iko chini. Ukipita gate ya Sekenani itagwaruzwa na mamawe, kuna nini? Pitia hii ingine kama unaenda Molo, utapata ka junction huko. Na sasa ukifuata hiyo, kuna pahali pengine kuna polisi mbele yako wako na roadblock. Kwa hivyo usispeed sana, hatutaki kuona umerudi hapa, si ndio Karis? Habari gani? Hivyo ndivyo niliponea watu wangu, just because they thought I looked like Karis. Hey, hey. Ushaiona maajabu. That was the best moment. Hata nienda kwa gari nikisema habari gani. You know, I even went and decided to look for Karis again kwa YouTube. Nijione tu, hey, this guy has saved my life. Na hajui, just because they thought I am him. Hey, my friend. Penda usipende.